Jina naitwa Baltazari Nyamusia, ni mhifadhi wa makumbusho ya kumbukumbu ya vita ya Majimaji iliyoko mjini Songea. Hii inaitwa makumbusho ya Majimaji Songea kwa sababu inatunza kumbukumbu za vita ya Majimaji, vita ya Majimaji ambayo ilipiganwa kuanzia mwaka 1905 hadi 1907. Tunaangalia kanda ya kusini na inaonyesha ni makabila mangapi ambayo yamepigana. Kwa hiyo kule Samanga pia ilikuwa ni kituo, lakini Kilwa Masoko. Kwa hiyo imekwenda mpaka Liwale, imekwenda Lindi, huko Lukuledi. Ramani yetu tukionyesha kwamba vita ilianzia kule Samanga, lakini kabla ya vita kuanza, hao mababu zetu walikuwa na utaratibu wao wa kuongoza, wa kiutawala. Kulikuwa na utawala ambao tulikuwa tunaona kwamba kutakuwa na chifu ana wasaidizi wake, na wasaidizi wake walikuwa wanaitwa nduna. Kwa mfano hiki ni kiti kimetoka kule kwa chifu anaitwa Chifu Mataka. Huyu Che Mataka kwa sifa yake alikuwa ni chifu wa Wayao. Kwa hiyo hiki kiti kililetwa Makumbusho ya Taifa kwa ajili ya kumbukumbu wakati makumbusho haya yanaanzishwa mwaka 1980. Kwa hiyo vionyesho vingi ambavyo viko katika ukumbi ni baadhi ya vitu ambavyo vililetwa hapa. Walikuwa na teknolojia iliyokuwa, walikuwa wanatengeneza nguo zinazotokana na magome ya miti. Kama hapo utaona katika upande huu tunautazama sasa hivi, hilo ni gome la mti, ni nguo ambayo imetengenezwa kwa gome la mti. Na haya sasa ni mavazi ambayo tayari yanatokana na gome la mti. Utaona kwa upande huu kwamba hii ni kama kifulana pamoja na suruali, hili ni gome la miti. Lakini tutaona pia mashine ambayo kifaa ambacho kinatumika kutengeneza hili gome la miti, tutakiona baadaye. Hapa tunaona kwamba hawa mababu zetu walikuwa bado pia wana namna ya kujitibu. Hiki ni kipengele cha madawa. Utaona hapa kuna huyu mnyama, huyu anaitwa nguchiro. Huyu nguchiro au kicheche, huyu kicheche kwa asili ya Wangoni kwamba ukikutana naye kwa mfano asubuhi umepata bahati. Kwa hiyo utaamini kwamba siku hiyo mambo yako yote yatakwenda vizuri. Lakini pia kulikuwa na vibuyu, vile vibuyu vilitumika kwa ajili ya kutunza dawa, dawa za asili. Kama mtu anauma homa, wanatwanga twanga miti, wanajua ni miti gani ambayo yatatibu malaria. Na ndio maana hata teknolojia ilivyokuja tayari watu wametumia miti ambayo inatengeneza hata chloroquine, inatengeneza Panadol, lakini yote ilikuwa ni ubunifu au teknolojia ambayo hawa Watanganyika walikuwa nayo. Upande huu sasa tunaweza kuona kwamba ile nilikuwa nikisema kwamba walikuwa ni wabunifu. Tunaona kabisa hapa walikuwa pia na uwezo wa kufua chuma. Hata silaha ambazo zilitumika wakati wa vita ya Majimaji walijitengenezea wao wenyewe, kwamba kuna ala za pinde, lakini kuna ala za mikuki walikuwa wakitengeneza peke yao. Kwa mfano hiki kifaa ni kifaa ambacho kinaitwa fukuto. Ili fukuto kwa teknolojia unatengeneza kwamba kama unataka kutengeneza chuma, unatafuta ule udongo wa chuma, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna jamii ambazo zinajua kwamba hii nikitengeneza nitapata udongo huu, nikiuchoma yatabaki mabaki. Yale mabaki yalikuwa yanaitwa mavi ya chuma. Kwa hiyo nikiuchoma basi udongo ukishapotea wote yanabaki mabaki ya chuma, basi nitatengeneza, nitatwanga twanga na nitapata kitu ambacho ni kifaa halisi cha kwa ajili ya kuvunia. Tutaenda kukiona katika showcase inayofuata. Lakini hapa ni ile mashine, kile kifaa nyundo ambayo ilikuwa ikitumika sasa kugongea gome la miti. Unagongea gome la miti, gome lile linakuwa safi. Na gome la miti ilikuwa linapatikana kwenye mti unaitwa muombo. Hii miti ya miombo ndio ilikuwa sana inatumika kwa ajili ya kupata malighafi ya kutengeneza hizi nguo za asili zinazotokana na magome. Vifaa vingine ambavyo vimetokana na utengenezaji wa ufuaji wa chuma ni kama haya majembe ambayo tunaiona hapa sasa. Hii ilikuwa ni mwaka wa 1850 na tayari walikuwa na hii teknolojia. Silaha ambazo tunaziona sasa, wakati kabla ya ukoloni kufika, kabla ya vita, walikuwa nao pia na teknolojia ya uwindaji. Kwa hiyo ili kuwinda lazima utengeneze silaha za uwindaji. Kwa hiyo walikuwa na mishale, lakini pia walikuwa na podo.
Kwa mfano, kunakuwa na mshale ameutengenezea, amewekea sumu. Huo mshale, hii nchi ya sumu ikisha kugusa tu, basi huyo mnyama ataenda kudhurika na atakufa. Na hata wakati wa vita ya Majimaji, mishale ya aina hii ilitumika kwa ajili ya kupambana na risasi za Wajerumani. Hii ilitumika kwa ajili ya kutunzia nafaka. Mkoa wa Ruvuma una mazao ya aina nyingi sana. Kwa hiyo kabla hata ya ujio wa wageni hawa wa Kijerumani, walikuwa pia ni wakulima wa mtama, wakulima wa karanga, mpaka leo wanalima karanga, mazao yale yale, kwamba matokeo ya miti ambayo ilikuwa ni miti kwa ajili ya kutengeneza nguo kwa ajili ya kustiri, lakini pia walikuwa wakitengeneza mifuko ya kuhifadhia nafaka. Kama huu tunaona hapa ni mfuko uliotumika kwa kutunzia nafaka, lakini hapa tunaona ni kibuyu ambacho kilitumika kwa kuhifadhia maziwa au asali. Huyo yote ni kuonyesha kwamba tayari walikuwa na teknolojia ya kujua kwamba hiki kitu ambacho kimetumika. Kama tunavyoona zile kata tumeziona. Kwa hiyo vyote hivi vyote ni vitu ambavyo vimekuwepo kabla ya ujio wa koloni. Lakini pia tunaona pale masuala ya kilimo, walikuwa wakitumia majembe ambayo tayari tumeona wameyafua wao wenyewe, lakini pia walikuwa wakitumia majembe kama haya. Lakini pia kuna kabila zingine za wa Afrika walikuwa wakitumia majembe ya aina hii kama sehemu ya kutolea mahari. Kwa hiyo ukiwa na majembe haya, kumbuka kwamba wafuaji walikuwa wachache. Kwa hiyo ukiwa na majembe kama haya, unaweza kwenda kutoa posa, kuomba posa na ukaoa mke lao, ukaambia kwamba mahari ya huyu binti yangu ni majembe matatu. Sasa utayapata wapi? Lazima utafute watu ambao ni jamii ya wafuaji, mbadilishane chakula au kitu kingine, ng'ombe, ili uweze kupata majembe kwa ajili ya mahari. Lakini huu tunaona ni mtego ambao ni kama unaitwa ngono kwa ajili ngama, kwa ajili ya ngama, kwa ajili ya kukamatia samaki. Hii yote ni teknolojia kwamba hawa wageni wamekuja wametukuta sisi tayari tunaweza kufanya vitu vyetu kwa juhudi zetu, lakini pia tunajitawala, lakini tuna uongozi ambao ni uko thabiti. Kumbuka wakati huo pia tulikuwa tuna mashine zetu za asili. Tulikuwa na mashine za asili. Kabla ya mashine za sasa tunaona kwamba walikuwa wakitumia jiwe la kusagia. Hilo jiwe unachukua mtama wako pale au ulezi unausaga pale. Hauna kitu chochote ambacho kinaweza kukupatia madhara kama chuma ambavyo mashine zilivyo sasa hivi. Kwamba unapeleka mashine yako, chakula, nafaka yako kwenye mashine, lakini katika usagaji basi unaweza kukuta mashine ile chuma kile kinasagika, lakini kinaweza kukupa madhara. Lakini hapa ni jiwe. Sasa jiwe pia unaweza kupata madini ya calcium kutokana na hili jiwe, na bado ukaendelea kujenga afya yako. Kuna kinu ambacho pia ni mashine. Kwa hiyo walikuwa ubunifu, wanatengeneza mashine wakijua kwamba wakitwanga mahindi au wakitwanga mpunga kule, basi watapata chakula na kadhalika. Pia walikuwa na vitu vya kutunzia nafaka. Kwa mfano, umesaga chakula chako, lakini utakitunza wapi? Au unataka kumpa mtu zawadi. Wangoni walikuwa na kitu kinaitwa kijamanda, ambacho ni kikapu kama hicho hapo kinaonekana. Hicho kikapu kinaitwa kijamanda, hiki hapa. Kwa hiyo hiki kijamanda, kama unataka umemheshimu sana Mngoni, unaenda kumpa chakula au zawadi, unamwekea kwenye hicho kifaa kinaitwa kijamanda. Kwa hiyo kunakuwa na vijamanda vikubwa, lakini kadiri zawadi inavyokuwa kubwa ndivyo vile ambavyo unabuni utengeneze kijamanda cha kiasi gani. Kulikuwa pia na burudani. Wakati kabla wageni hawajafika, tulikuwa na burudani. Burudani kama ngoma. Kwa hiyo hizi ni ngoma zinaitwa ngoma ya Ligimilo. Hii ngoma hii inapatikana katika jamii ya Wayao. Hii ngoma ilikuwa ikipigwa kwa ajili ya kukaribisha mwaka, inaitwa Mudulanga. Ilikuwa ni kwa ajili maalum kwa ajili ya kukaribisha mwaka, kwamba mwaka umepita, sasa tunataka kuingia mwaka mwingine. Basi wanafanya sherehe. Chifu ambaye alikuwa anaitwa ni Mtemi kule kwa yao kina Mataka na kina Machemba. Sasa Chifu Mataka kama anapita She Mataka, kwa sababu She huku tunamuita labda mtu mfalme, au wao walikuwa wanamuita She Mataka. Sasa She Mataka ambaye sasa ni kiongozi wa Kiyao, alivyokuwa akikaribisha mwaka, lazima kulikuwa na watu wanne wanambeba.
Wanatembea kutoka hatua moja kwenda sehemu ambako walikuwa wanakutana, lakini hii ngoma ilikuwa ikitangulia, wanaipiga na mtu anapiga firimbi kwa maana ya zomari kwamba kuna sherehe. Kwa hiyo ukisikia mlio wa hii ngoma unajua kabisa leo Chifu Mataka anapita kwenda sehemu fulani na tunaenda kuadhimisha kumaliza mwaka au kukoga mwaka. Kwa hiyo ilikuwa ni majira ya kukoga mwaka ndio ilikuwa ikitumika. Kwa hiyo hizi pamoja na burudani zingine zilikuwepo, burudani za mavuno. Kwa hiyo watu wanasherekea baada ya kuvuna na kuna ngoma za mavuno, lakini kulikuwa na ngoma za msiba, kulikuwa na ngoma za kusherekea tu, lakini pia kulikuwa na ngoma za matambiko. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya burudani ambazo katika kabla ujio wa koloni walikuwa wakifanya hivi mababu zetu. Tunaweza kuona sasa baada ya kuwa wakoloni wanaanza kuingia. Sasa kuingia kwa wakoloni, hiyo yote ilikuwa ni kabla ya kuingia kwa wakoloni. Sasa wakoloni walivyokuja walianza kujiita, wengine wanaitwa wapelelezi, wengine wamishonari, lakini walikuwa na lengo lao moja tu kwamba wanataka kuja kuchukua makoloni, kuyagawana na kuja sisi kutuvamia. Kwa hiyo kumbuka kwamba kabla ya ujio wa koloni, kabla ya vita ya Majimaji, kuna kitu kinaitwa mkutano wa Berlin ulifanyika mwaka 1884 mpaka 85. Lengo ilikuwa ni kutaka kuligawa bara la Afrika. Kwa hiyo bara la Afrika, Afrika Mashariki kwa mfano iligawiwa ikiwemo Rwanda na Burundi, ilikuwa hiyo inaitwa Tanganyika, lakini Kenya na Uganda pia walikuwa na makoloni. Kwa hiyo Mkenya alitawaliwa na Mwingereza na Uganda, lakini sisi tukatawaliwa na Wajerumani. Kwa hiyo Wajerumani walikuwa wakiita watu kwamba watu wa awali kabisa kuja kupeleleza. Kwa hiyo kulikuwa na maeneo wanapeleleza kama huyo Richard Turnbull. Huyu Richard Burton alikuwa ni mpelelezi wa kwanza kuja kuangalia namna gani wanaweza kupata masoko, maeneo ya kilimo na vitu kama hivyo. Lakini huyu Turnbull baada ya kuwa amekuja, walikuja na wamishonari wengine, tutaona kadri tunavyokwenda kule mbele. Kwa hiyo ulikuwa ndio mwanzo wa ukoloni. Lakini pia kuna sehemu kabla ya wakoloni kuwepo, walikuwepo Waarabu. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba kwa mkoa wa Ruvuma kulikuwa na mfanyabiashara maarufu sana wa biashara ya watumwa na watumwa. Alikuwa anaitwa Bwana Rashid. Huyu Rashid alishirikiana sana na Waarabu kupata biashara ya ndovu na watumwa. Kwa hiyo baada ya kuwa kabla vita ya Majimaji ilivyokolea sasa, huyu Rashid akaungana na Wajerumani kwa sababu alikuwa anajua kabisa wakati wanafanya biashara ya watumwa tayari anajua kabisa Wangoni wanakuwa maeneo gani, wanakuwa eneo lipi na eneo lipi. Kwa sasa baadaye vita ilivyokuwa kali, wakajaribu kuwa kuna kuwaonyesha kwamba mnaotaka Wajerumani, mnaotaka Wangoni, basi Wangoni wako sehemu fulani. Sasa hivi tunavyoviona hapa ni baadhi ya vitu ambavyo yeye aliamini wakati akiwa huko porini akifanya biashara ya watumwa na vipusa, pembe za ndovu. Alikuwa na tasbihi kama unavyoiona pale, lakini alikuwa na ilizi hiyo tunaiona hapo. Alikuwa na kengele ambayo alikuwa akimfunga mbwa wake, lakini alikuwa pia na kiko kwa ajili ya kuvuta tumbaku au chochote ambacho alikuwa anaona kinafaa kuvuta, lakini pia alikuwa na kifaa cha kutunza tumbaku. Lakini pembeni yake kuna birika ambalo alitumia kwa ajili ya kutumia kunywa kahawa, na hivi vitu vilipatikana kwenye moja ya makazi alikuwa akiishi yeye. Watafiti walienda wakakuta hivi katika nyumba ambayo alikuwa akiishi yeye maeneo ya Peramiho kule, inaitwa Kikole. Kwa hiyo huyu ni Bwana Rashid ambaye alikuwa ni msaliti kwa sababu aliwasaliti Wangoni, na Wangoni kwa bahati mbaya wakakutwa na wakawa wamenyongwa, na tutaona baadaye makaburi yao yako hapo nje ya haya makumbusho. Huu pia ni mwendelezo wa hao wapelelezi. Tumeona kwamba wakati ule nimegusia kidogo kwamba Carl Peters walifanya mikataba baada ya mkutano wa kabla ya mkutano wa Berlin, Carl Peters alifanya mikataba ya kilaghai. Kwa hiyo huyu ni Dr. Carl Peters na wenzake ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine kusababisha koloni la Tanganyika limepatikana wakati wa Berlin Conference, kwa sababu kuna baadhi ya machifu wa kama vile Chifu Mangungo wa Msovero waliingia mikataba ya kilaghai, hawakujua kwamba wanasaini tu, kumbe wanaweka sahihi, kumbe mikataba hii ni ya kilaghai. Kwa hiyo huyu chifu huyu Carl Peters na hao madaktari wenzake kama tunavyoona hapo watatu waliweka mikataba ya kilaghai na kusababisha ndugu zetu wakashindwa kufanya kile ambacho walitaka kukifanya. Hapa tunaona kwamba hii ni picha ya kuchora tu, lakini ni kuonyesha kwamba mikataba ilivyokuwa ikifanywa baina ya hao wakoloni na Wajerumani kipindi hicho. Hii ni ramani ambayo ni mipaka ambayo ilikuwepo wakati huo, Dutch East Africa, ramani ya Wajerumani ya Afrika Mashariki kama ambavyo tumeiona wakati tunaingia tu katika ukumbi. Inaonyesha kwamba wakati huo Rwanda na Burundi ilikuwa ni Tanganyika. Kwa hiyo hii mipaka tunavyojua kihistoria kwamba mipaka iliyoletwa na Wajerumani ni mipaka ya kijiografia, lakini Afrika ilikuwa haina mipaka. Kwa hiyo ndio maana ukuta mtu alikuwa anatoka Rwanda anakuja Burundi, anatoka Uganda anaenda Kenya. Ndio maana utakuta hata makabila mengine yako mipakani, kwamba ukienda Kenya utakuta Masai, lakini ukija Tanzania utakuta Masai. Ukienda Uganda utakuta watu wa Rwanda, lakini ukienda Rwanda utakuta watu wa Uganda. Kwa hiyo ni hatukuwa na mipaka. Mipaka imeletwa baada ya mkutano wa Berlin wa kuligawa bara la Afrika, lakini wakiwa na lengo la kutaka kupata rasilimali kutoka Afrika, ambako walijua Afrika ni tajiri, na kwa hiyo waliingia mikataba ya kilaghai, na ndio maana Carl Peters alitumia huo udanganyifu kuonyesha kwamba Watanganyika tayari wameshakubali kutawaliwa na sisi Wajerumani. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kwa Watanganyika kuwa chini ya koloni la Mjerumani. Hii ni ramani ya kwanza, ni picha ya bendera ya Wajerumani ya kwanza ilikuwa ikitumika, hii bendera ya Kijerumani. Lakini hii pia ni picha ya nembo ya Kijerumani, ile nembo ambayo ilikuwa iko kwenye bendera za Kijerumani. Kwa hiyo ni zote hizi zimetumika kwa kipindi tofauti. Tunachukua kwamba wakati wa kabla ya ile vita ya Ujerumani walikuwa wakitumia hizi, kabla ya Ujerumani haijagawanyika mashariki na magharibi walikuwa wakitumia hizi ramani. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia jinsi vita ya Majimaji ilivyoanza. Hapa tumeona tu ni mwanzo wa ukoloni, kwamba ujio wa ukoloni, kwamba tumeona wapelelezi, tumeona mikataba ya kina Carl Peters, tumeona hizo bendera. Sasa tunapanda juu kwenda kuangalia magavana walivyokuja wakiwa na harakati zao, lakini pia tutaangalia mambo ambayo yamefanyika wakati wa vita ya Majimaji, uonevu uliofanywa na hawa Wajerumani wa kuwabebesha Watanganyika, kuwafanyisha kazi, lakini pia kuwachapa pia viboko na kuwalazimisha kulima mazao ambayo wao hawakuyataka, yalikuwa ni mazao ya biashara. Na katika ukumbi huu sehemu ya juu tuliweka mahususi kwa ajili ya kuonyesha jinsi ambavyo historia inapaswa kuandikwa, kwa sababu Wajerumani wengi wameandika jinsi ambavyo wanaweza, lakini sisi Watanganyika tunapaswa kuandika historia yetu. Hapa mbele yangu ni baadhi ya magavana wa Kijerumani ambao walikuwepo kipindi hicho. Miongoni mwa magavana ambao tunaona, tuna mtu maarufu sana alikuwa anaitwa Von Wissmann. Huyu alikuwa ni kamanda wa Kijerumani. Lakini kuna gavana ambaye anaitwa Gustav. Huyu Gustav ndiye ambaye aliweka mikataba, alipeleka maombi kwa Watanganyika wapiganaji wa vita ya Majimaji waliokuwa gerezani wakisubiri hukumu ya kifo, kwamba anawaombea idhini wahukumiwe kifo. Huyu hapa anaitwa Gustav Adolf von Gotzen. Na kabla hawajanyongwa walikaa gerezani kwa muda mrefu kidogo, kama miezi 3 akisubiri hukumu ya kifo. Kwa hiyo hukumu ya kifo ilivyotoka ndio wakaanza kunyongwa mmoja mmoja. Hayo maeneo baadaye tutaenda kuyazuru kwa sababu hayako mbali kutoka hapa, kwamba walikuwa wakinyongewa Kule ambako tutapaona, lakini wakaja kuzikwa huku makumbusho ya Majimaji. Hii picha hapa ni kuonyesha kwamba jinsi gani wao walikuwa silaha zao za kivita zilikuwa na nguvu kuliko za kwetu. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni wanafanya range, mashindano ya kuonyesha silaha zao zikijumla zina nguvu kiasi gani. Unaona kwamba kuna mzinga pale, lakini haya yalikuwa ni maeneo ya Chandamala ambako kuna pango Songea Mbano alikuwa akijificha kule. Kwa hiyo hii pamoja na kuwatisha, kwa sababu hii ilikuwa kama ni maonyesho ya kivita kwamba wajaribishe kwamba risasi inaenda umbali gani, lakini rungu au shoka inaenda umbali gani. Lakini Wajerumani pamoja na kufanya haya yote, mwisho wa siku wakoloni, mwisho wa siku Wangoni walipigana kuwapinga wakoloni. Hii picha ilikuwa picha ya machifu. Unaona kama teknolojia tayari ishakuwa imekuwa kwamba hapa hakuna mtu ambaye hajavaa nguo. Yale magome ya miti sasa yavaliwa hapa, lakini hii ni picha ya machifu. Ilikuwa ni siku ya birthday, yani siku ya kuzaliwa ya mfalme wa Kijerumani, nikiwa na maana mfalme wa Kijerumani alifanya sherehe kule Ujerumani, lakini huku Tanganyika watu wakaambiwa kwamba leo ni birthday ya mtawala wetu, kwa hiyo tupige picha pamoja. Kwa hiyo ni picha ya kuonyesha kwamba wamekutana, lakini ni mkusanyiko wa machifu na wasaidizi wao wakionyesha kwamba wapo pamoja na hao Wajerumani. Lakini hii yote ilikuwa ni namna ya kuwaweka tu sawa kwamba mwisho wa siku watapigana. Tunaangalia hapa kwamba vitendo ambavyo sasa vilisababisha hawa mpaka Wajerumani Watanganyika wakaanza kupigana. Walifanyishwa kazi za mashamba, kama unaona hapa wanasimamiwa huku wakilima, hapa wanajenga reli. Hapa ilikuwa ni kujenga reli. Kumbuka kwamba Wajerumani waliofika walijenga ile reli ya kati. Kwa hiyo watu wengi walikusanywa wakajenga hiyo reli. Lakini pia tunaona walikuwa wakikusanyishwa kodi, kwamba kulikuwa lazima walipe kodi ya kichwa. Ulipe kodi ya kichwa. Kwa hiyo hapa ni sanduku ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya kutunzia fedha. Fedha ni sanduku lililokuwa likitumika wakati wa ukoloni wa Wajerumani kutunza pesa yao, kwamba pesa ambayo walikuwa wakikusanya kutoka kwa wananchi ya kulipishwa kwamba kujalipa kodi ya kichwa, basi ilikuwa kikusanywa hapo. Hiyo ni pesa ya Kijerumani ilikuwa inaitwa rupie, ambayo ni rupia 5, lakini ni sarafu kwamba kuna rupia 1, rupia 2, rupia 5 mpaka rupia 10 ambayo ilikuwa ikitumika wakati huo. Kumbuka kwamba wako Ujerumani lakini wanatumia pesa ya kwao nchini kwetu. Lakini kumbuka kwamba wakati huo sisi pia tulikuwa tumeshaanza kutengeneza pesa zetu. Kwa hiyo walikuta kwa mfano Kilwa, walikuwa tayari walikuwa na umaarufu wa kutengeneza pesa inaitwa pesa ya Kilwa. Kwa hiyo na Kilwa ilikuwa ni mji ambao tayari ushakuwa na umaarufu kwa namna hiyo. Hapa tunaona uonevu unaendelea kwamba huyu mtu kabebwa, kwamba Waafrika wanne wamembeba mzungu mmoja, wanamsafirisha sasa, labda wanaweza kumtoa hapa wakawa wanampeleka maeneo ya Peramiho, lakini usafiri kipindi hicho haukuwepo. Haya yote manyanyaso haya, kufanyishwa kazi za dhuruba, kufanyishwa, kulipishwa kodi na vitendo vingine vya uonevu, kulazimishwa kulima mazao ambayo sio ambayo yalikuwa wanayataka. Vyote hivi vilisababisha wakaanza kuwa na namna ya kutaka kuwapinga wasiendelee na hivi vitendo dhalimu hawa wakoloni wa Kijerumani. Kumbuka kule Kilwa Kipatimo, chanzo kabisa cha vita, wakoloni waliwalazimisha wananchi kulima mazao ya katani na pamba. Kwa hiyo kuna mtu mmoja aliamua tu siku moja akaamua kung'oa miche, akapeleka miche kwa akida moja wakati wa vita, kabla vita haijaanza mwaka 1905. Sasa vita ilivyopamba moto, lakini ilikuwa ni asili yake ni kung'oa miche ya pamba. Sasa miche ya pamba hii ni aina ya pamba ambayo wakoloni waliitumia sana kwa ajili ya kupata malighafi, na ni sababu mojawapo ambayo ilisababisha wapiganaji vita ya Majimaji kuanza kupinga namna ambavyo hao walikuwa wakiwatumikisha kufanya kazi, kwa sababu ulikuwa unalima shamba, Kulikuwa na shamba la jamii. Sasa zamani kabla ya ukoloni wa Wajerumani kulikuwa na mashamba ambayo yapo walikuwa wakiyahudumu kwa mwezi mzima na walikuwa wanapata ujira kidogo, lakini wakoloni walivyofika wakaambia kwamba hayo mashamba sasa hakuna mashamba, yatakuwa ni mashamba ya Wajerumani. Kwa hiyo wakawa wanalima tu, hawapati hela ya chakula, hawapati mazao mengine, wakawa wanang'ang'ania hizi wame sisitiza kulima mazao ya biashara badala ya kulima mazao ya chakula. Kwa hiyo hiyo nayo ikawa ni changamoto kubwa. Wakaona sasa Wajerumani, hatulimi mazao ya chakula, tutakufa kwa njaa. Kwa hiyo wakaamua sasa kufanya kile ambacho wamekifanya. Tunaangalia sasa maeneo ya kule Kilwa kwamba pamoja na vita zote hizi, lakini kulikuwa na watu ambao walisababisha, walishiriki katika hii vita, katika vita za ukombozi. Kwa mfano kule Tanga kulikuwa na mtu anaitwa Abushiri. Abushiri alikuwa ni kiongozi ambaye aliongoza mapambano dhidi ya Wajerumani. Lakini kwa upande wa Iringa tunaona Chifu Mkwawa. Sasa Chifu Mkwawa kimsingi hakupigana vita ya Majimaji. Kwa nini hakupigana vita ya Majimaji? Hakupigana vita ya Majimaji kwa sababu wakati vita ya Majimaji inaanza miaka 1905 hadi na 7, tayari wao walikuwa wameshapigana vita ya Ujerumani ya mwaka 1888 mpaka 89. Ile vita waliona tayari walikuwa wameshaweza kupambana na Wajerumani, na kwanza huyu Chifu Mkwawa ameshajiua. Kwa hiyo wale wananchi wakaona hakuna sababu tena ya kupigana hii vita, wakaamua kukaa. Lakini pale tunaona ni picha ya sehemu ambako iko Kilwa inaitwa Mwembe Kinyonga. Kwa hiyo kuna mnara ambako walikuwa Wajerumani wakitumia kuwanyonga wapiganaji wa vita ya Majimaji. Ukienda pale Kilwa utaikuta hii picha ya sehemu ambayo inaitwa Mwembe Kinyonga. Ni sehemu ambayo kimsingi kuna mnara huko pale. Ndio maana hata sasa hivi watu ikifika tarehe 16 mwezi wa 8 watu wa Kilwa nao wanaadhimisha kumbukumbu ya vita ya Majimaji. Tunaelewa kwamba vita ya Majimaji ilianzia kule Kipatimo na Ndete. Kwa hiyo kile kijiji, katika kijiji cha Nandete, basi wanapata fursa pia ya kuwakumbuka mashujaa ambao walipigana vita ya Majimaji. Lakini sisi huku kusini tunakutana tarehe 27 mwezi wa pili kila mwaka kukumbuka mashujaa wa vita ya Majimaji walionyongwa na kuzikwa mahala ambako makumbusho haya yamejengwa. Ile picha tunaiona ni picha ya Kinjekitile, lakini imechorwa kwa sababu Kinjekitile hata picha yake haikuweza kufahamika na kuiona kwa sababu teknolojia kipindi hicho ilikuwepo, lakini Wajerumani hawakuipiga kule picha. Tofauti na picha ambazo tutaziona huku ndani, hizi tulizipata kutoka maeneo ya Peramiho ambako wamishonari angalau walikuwa wakichukua kumbukumbu. Tunaona kuna dawa ambayo ni mchanganyiko. Hapa nitaelezea kwamba hii dawa ya Majimaji, kwa nini kwanza iliitwa hii vita ya Majimaji. Vita ya Majimaji imeitwa vita ya Majimaji kutokana na neno ambalo wakati wapiganaji wa vita ya Majimaji wanapigana, kuna mganga wa jadi anaitwa Kinjekitile Ngwale, ambaye picha yake tunaiona hapo ya kuchora, kwamba wakitumia maji ambayo haya maji yalikuwa ni mchanganyiko wa mtama, punje za mahindi pamoja na mafuta ya nyonyo, kwamba kwa pamoja wakiyachanganya, wakiyamwaga, wakiweka kwenye paji la uso au wakijimwagia mwili mzima, basi risasi, wanaamini kwamba risasi ya Mjerumani haitawapata. Lakini hili lilikuwa ni wazo la kwake la kutaka kuwaunganisha, kwamba ilikuwa njia mojawapo ya kuwapa ujasiri kwamba kweli hii risasi haitaweza kuwapata. Lakini risasi na maji kwa imani ya kawaida, kwa mtazamo tu wa kawaida kisayansi, ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini kwa kutumia ujasiri aliotumia Kinjekitile Ngwale, kwa sababu hata kuna mara fulani aliwaambia kwamba siku moja aliibuka kutoka maeneo ya kwake pale karibu na mto Ngarambe, akatembea kwa tumbo, akaibukia kwenye mfereji kwa maana ya chemchem, akakaa kule kwa siku 3.
Na akatoka.